Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial we're going to learn how to describe the loci of complex numbers expressions algebraically and by sketches. So we want to describe the loci algebraically or by sketches, the loci of complex numbers. Now loci is a word, it's just the plural of the word locus. So what is a locus? A locus is a set of all points that satisfy a particular condition or rule, often forming a line, curve or surface. Kwa hiyo you see, kwa mfano mtu anakuambia x square plus y square is equal to r square. This is all points that satisfy this equation ndo zinaitwa loci. So ukitaka kuzichora hizo itakuwa maanake ni circle yenye radius r na yenye center 0, 0. Yeah, yenye radius r na center 0, 0. So hiyo ndo loci. Now let's do examples ndo utaelewa, eh? Locus, loci. So this example one nasema illustrate the set of points which represent the complex number z such that the module of z is 2. So you see, so we are going to illustrate them first algebraically and then by using a sketch. So the module of z is equal to 2. So let's say that, you know, z is a complex number anyway. So z is equal to x plus iy. Yeah? This is how a complex number is written. So this means that the module of z is just the square root of, I take the real part squared plus the imaginary part squared. So this is the module of z. So asema the module of z equals to 2. Kwa hiyo the module hii x square plus y squared ni sawa na nini? Na 2. Now if I square both sides napata x squared plus y squared ni sawa na nini? Na 4. So this now is the set of all points which represents the complex number z such that our module of z is equal to 2. So point zote, kwa mfano point 0, 2, you see this is point ina satisfy hii nini? Hii expression hapa. So point zote zinazo satisfy hii expression pamoja na hii 0, 2 na nyinginezo ndo zinaitwa locus. So hizi point naweza nikazi express kwa kutumia a diagram, eh? So if I draw a diagram of this line, I mean this curve, this is a curve, you can see that this is just the equation of a cycle, eh? This is the equation of a cycle. Tunasoma hii kwenye coordinate geometry 1, eh? Equation of a cycle inaandikwa x minus a squared, jumlisha y minus b squared sasa na r squared, where a comma b ni center of the cycle, center of the cycle, alafu r ni radius of the cycle. So you can see hii equation hapa chini nafanana hapa, eh. So our a na b sisi hapa ni 0 kwa sababu ni x squared, maana ni x minus 0 mabano squared, na b pia ni 0 kwa sababu ni y minus 0 mabano squared. So r squared ni 4, r squared ni 4, maanake r kama r sisi kwetu ni 2. So this is just a cycle of radius 2 and the center at the origin. So ni hii hapa. You can see, so this is the center of the cycle. So I told you that hii cycle, one of the points ni 0, 2, eh? In 2, 0, sorry. 0, 2 ni huku juu. 0, 2. So point zote zinazopita kwenye huu mstari, hii curve, I mean, hii cycle. Acha point zilizopo ndani humu, zile tu zinazopita kwenye hii curve au hii cycle ndo tunaziita locus. Yeah, that's example 1. I hope I didn't say so much hadi nika confuse. Now let's see example 2. Example 2 anasema if z naught is equal to x plus iy, so we have the complex number z naught, x plus iy, and z1, which is a plus ib. So these are two complex numbers. Now anasema describe the locus defined by the module of z naught minus z1. This is the module of z naught minus z1 is less or equal to k. So k is a real number. So first we need to find hii z naught minus z1. Eh? Make hii ni sana useme x plus iy minus a plus ib. Si ndio? So you can see that z naught minus z1 kumbe ni sawasawa tu na x minus a, chukua real parts jumlisha chukua imaginary parts sasa y minus b.
So the module now of z naught minus z1 manake ni the square root ya hiyo real part squared, x minus a squared jumlisha imaginary part squared. So hii module sasa hii, yani the square root hii hapa x minus a squared jumlisha y minus b squared, anasema should be less or equal to what? To k. So if I square both sides, I get this equation here. I get x minus a squared jumlisha y minus b squared should be less or equal to k squared. Na square na upande huku. Kwa hiyo nikisquare upande huku square root inaondoka, nikisquare upande huku inakuwa ni k squared. You can see hii hapa x minus a squared jumlisha y minus b squared, baada ya kuweka less or equal, ukiweka sawasawa, hii ingekuwa cycle. Hii ingekuwa ni cycle ambapo center ingekuwa ni a, b, alafu radius ingekuwa ni k, si ndio? So lakini anasema less or equal. Kwa hiyo equal ndio, lakini less. Less or equal, all the points satisfying this expression here are called the locus. So less manake nini? Manake ni the cycle yenyewe pamoja na the region inside the cycle. So point zilizopo ndani ya cycle hizi ukiziweka kwenye ile expression ndio utakuta zinakuwa zina satisfy. So the boundary plus the shaded region inside the cycle ni kama kushade yale maswali ya relation yale. So mstari sambamba na region that satisfy. So the region that satisfy ni inside the cycle. Alafu the boundary pia, kwa sababu ni less or equal, the boundary is also part of the locus. Kwa hiyo it's the boundary and the region that satisfies which is inside. That's example 2. Let's see now example 3. So example 3 anasema illustrate the locus of the point P, which represents, so P is a point, So P moves in the locus, which represents the variable complex number z is equal to x plus iy, given that the argument of z plus I over z minus I is sana pi over 4. So the argument ya hii z plus I over z minus I. Kwa kwanza tutafute hiyo z plus I over z minus I ni kitu gani? So z tunajua ni x plus iy, So hii ni z plus I over z, tena amesema ni x plus iy hapa kwenye swali. So hapa itakuwa ni z minus I. So hii nao nikiandika vizuri itakuwa ni x jumlisha I, hii ni y plus 1 over x jumlisha I toa nje, hii itakuwa ni y minus 1. So division of complex numbers, you multiply by the conjugate of the what? Of the denominator. So the conjugate of the denominator ni hii x minus I, hii ni y minus 1 over x minus I, hii ni y minus 1. Yeah. So ukimultiply hapo tunakuja kuona kwamba z plus I over z minus I. So kwa huku chini nao, kwa huku chini maana itakuwa ni x squared jumlisha y minus 1 squared. Lakini sasa kwa huku juu sasa utamultiply mwenyewe taratibu, you're going to get is going to be x squared jumlisha y squared minus 1 plus nini 2xi kama hivyo. Okay, so utazidisha mwenyewe x times x ndo x squared, and then na wengine wengine hivyo mpaka itakuwa hivyo. So the argument now of this ni sasa na pi over 4. So hii now tukiandika vizuri it's going to be like this. So e z plus I over z minus I ni sasa na the real part ni x squared jumlisha y squared minus 1 over hii ni x squared jumlisha y minus 1 squared, and then the imaginary part ni 2x peke yake over hii ni x squared jumlisha y minus 1 nini squared. So hapa tuna I.
So now we know that the argument sasa, the argument ya huyu z plus I over z minus I ni sasa na mtu aseme tan inverse. Kwa hiyo tan inverse ya nini? Uchukue hii imaginary part alafu ugawanye na hiyo nini? Na hiyo real part kama hivyo, eh. So you can see denominators zinafanana, zinakufa. Kwa hiyo itakuwa ni sasa na tan inverse ya 2x over x square plus y square minus 1. So sisi tunajua kwamba hii argument alisema sasa na pi over 4 kwenye swali. Kwa hiyo kumbe tan inverse ya huyo 2x over x square plus y square minus 1 ni sasa na pi over 4, kwa sababu amesema argument ya hii kitu ni sana pi over 4. So hii maana yake nini sasa? Hii maana yake ni kwamba tan ya pi over 4 ni sasa na 2x over x square plus y square minus 1. Lakini tan of pi over 4 sisi tunajua ni 1 kutumia calculator, eh. Kwa hiyo itakuwa ni 2x x square plus y square minus 1. By the way, pi over 4 ni 45 degrees, eh. Pi over 4 radians ni 45 degrees, hiyo ni special angle. So 1 kumbe ni sana hii. Now if I cross and multiply, you can see I get that x square plus y squared minus 1 sasa na 2x. So hii itakuwa ni x square plus y square plus minus, hiyo 2x nikileta upande wa huku inakuwa ni minus 2x minus 1 sasa na 0. By the way, this is the equation of a cycle, eh. Lakini ngoja niandike vile kwa mfumo ule wa x minus a squared, niandike kwa mfumo huu, x minus a squared jumlisha y minus b square sasa na r squared, eh. So hii x squared minus 2x minus 1 jumlisha y square sasa na 0. So what I can do here, I can do the following. Mi si nimefika mpaka hapa kwenye x square minus 2x minus 1 jumlisha y square sana 0, eh. So if I plus 2 both sides, so hapa itakuwa ni x square minus 2x minus 1 plus 2. So nime plus 2 on my left hand side, then ta plus na 2 on my right hand side. Hapa itakuwa ni x square minus 2x plus 1, eh, jumlisha y square sasa na 2. So hii ni sana x minus 1 squared, afu hii ni y square sasa na 2. Tayari ishakaa kwenye mfumo wa x minus a squared jumlisha y minus b squared sasa na r squared. So our center now a comma b itakuwa ni nini? Itakuwa ni 1 comma 0. Alafu our radius sasa, kwa sababu r squared sana 2, kwa hiyo radius itakuwa ni the square root of 2. So our locus is a cycle of this center and this radius, eh? So sema represent it in terms of diagram, eh? Ni hii hapa, eh? So this is the center here, 1 comma 0, and the radius is sana the square root of 2. So hiyo ni issue ya locus. Let me say see you in the next tutorial.